Kubwa ni kufata procedures ambazo zimewekwa za manunuzi.
Mkurugenzi Sadick anatoa onyo hilo wakati akifungua mafunzo ya masuala ya manunuzi kwa walimu wakuu, waganga wakuu wa vituo vya afya na zahanati pamoja na maofisa watendaji wa kata, vijiji na mitaa ili waende kutekeleza ujenzi wa miradi ya serikali kwa weledi na uadilifu mkubwa.
Pangwa bei, lakini nyie mnakuwa mnapanga bei na wale mafundi. Mimi niwaambie secret ambayo iliyopo, labda mko hamfahamu, lakini naamini kuna watu wazima mnafahamu. Au mafundi ambao mnakuwa mnapanga nao bei, wapange cha juu ili pate cha juu, mle mle ndani kwenye mafundi kuna afisa usalama kama hamuelewi. Wale wale mafundi mnapanga bei, mnaenda kununua kitu, lakini mnaweka ile cha juu, kwa sababu ninaamini, yani huwa ninaamini siku zote kwamba hela siku zote haitoshi.
Afisa elimu msingi katika halmashauri ya mji wa Njombe Zegeli Shengelo anasema hatua hii inakuja kutokana na kuwapo kwa mabadiliko ya sheria na miongozo ya manunuzi katika miradi ya serikali ambapo walimu wakuu ndio wasimamizi wakuu wa miradi hiyo kwenye shule zao.
Kwa hiyo leo tumeitana ili tuweze kupitishana katika mwongozo mpya wa matumizi ya hizi fedha za serikali ili kila mmoja aende akafanyie kazi. Hatutegemei baada ya hapa tupate shida tena za manunuzi.
Baadhi ya walimu wakuu hao akiwemo Lwimo Samizi na Emmanuel Haule wanakiri kuwa miradi hiyo ni muhimu sana katika maendeleo ya shule zao, lakini imekuwa mwiba kwao katika suala la utekelezaji.
Lazima upeleke taarifa kuna tumia nauli. Kama utakuwa kuna fungu la sisi kutusupport kwamba asilimia fulani itakuwa ndio nauli yako, unapewa keshi ndio unaanza process, itakuwa ni vizuri. Kwa sababu miradi imekuwa ni mateso. Ukisikia kuna mradi unaugua tumbo siku moja, yaani ni mateso sana.
Kwenye swala la tofali na swala la mchanga, hivi vitu kwa nini yule fundi ambaye tutakuwa tumetangaza tenda tusimtwishe? Kwa sababu yeye ndio anafahamu tofali zuri ni lipi, mchanga mzuri ni upi.
Mimi toka nifike na miaka karibu 30 hapa Njombe, Muhaji sijui hata ilipo. Hata wanaposema mchanga laini, mchanga mnene, siujui. Sasa hizi muongezea. Mimi nakaa kijijini ndani huko. Kufika tu hapa mjini hapa nikifika kwanza natetemeka. Si unajua kuku mgeni. Umeenda maeneo ambayo sio yako, lazima utetemeke. Wakati naanza hii miradi nilikuwa kijana mzuri tu. Lakini mpaka saa hizi karibu namaliza kama mnavyoniona.
Mwangaza Kusenge ni afisa manunuzi wa halmashauri ya mji wa Njombe ambaye anatoa ufafanuzi wa malalamiko hayo.
Miradi haina bajeti ya ufuatiliaji, ni kweli na ni changamoto, lakini hilo sasa liko nje ya mkurugenzi, liko nje ya uwezo wetu sisi, kwa sababu hizi pesa saa nyingine zinatoka wizarani zinakuja moja kwa moja na miongozo yake kwamba hakuna pesa ya ufuatiliaji na kazi ifanye nini, ifanyike. Lakini kwa hii ambayo ya pesa ya mkurugenzi tutaona namna ya kumwakilishia tuone limekaaje.
Matumizi mabaya ya fedha za serikali yamekuwa yakiwapeleka jela watumishi wengi wa serikali pamoja na watu binafsi kutokana na uroho wa kutaka kupata mali kwa njia zisizo halali. Gabriel Kilamlya, Njombe.